Meneja wa timu ya Azam FC ambaye amekuja kwa niaba ya coach. Meneja, karibu zungumza na waandishi wa habari, waambie jinsi ambavyo mmeweza kujiandaa na mechi yenu ya nusu fainali dhidi ya Eagle Noah.
Cha kwanza kwa majina naitwa Rashid Said, ni meneja timu ya Azam. Kwa ujumla mashindano yamekuwa mazuri kwetu na watoto wamepata exposure katika timu zote ambazo zimeshiriki. Sisi kama Azam kwanza tunachukua katika uzito mkubwa kwa sababu ni timu ya kwanza au katika timu zote ambazo zimeshiriki Tanzania, sisi ndio tuna nani Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo tunachukua katika ukubwa mkubwa na tunataka tufanye vizuri katika mashindano hayo. Kitekniki nashindwa kuzungumza kwa sababu sio mwalimu, lakini kikubwa watoto wameandaliwa vizuri kuweza kucheza mchezo huo wa nusu finali na inshallah tutaweza kupata ubingwa katika mashindano haya, kwa sababu lengo kubwa si kucheza finali na kuwa mabingwa katika mashindano haya.
Sawa, lengo ni kuwa mabingwa. Pengine kuna wachezaji wote ambao watakosekana kwenye mchezo wa nusu fainali?
Hapana, sisi kote wote wako vizuri, hakuna majeraha, hakuna mtu ambaye anaumwa, wote wako vizuri kabisa.
Mko sawa? Sawa. Nikaribishe swali moja kwa meneja.
Sawa. Meneja, labda tuambie siri ni nini kwa timu ya Azam FC, kwa sababu ndio timu pekee ya Tanzania ambayo imefika kwenye hatua ya nusu fainali. Kulikuwa kuna Simba, kulikuwa kuna Yanga, kulikuwa kuna Mtibwa, kulikuwa kuna Coastal Union. Hata ukiangalia Mtibwa ndio walikuwa bingwa wa under 20. Labda ipi siri ya kwenu nyinyi kwenye mashindano haya kufika kwenye hatua ya nusu fainali?
Sisi kwanza, okay, swali zuri. Sisi tulichoamua kukifanya katika mashindano haya, kwanza tukuchezesha wale lile under 20 ambao tumechezesha katika mashindano ya ligi.
Ya ligi.
Sisi tumechukua wachezaji wa under 17 ambao wamekuwa mabingwa katika mashindano ya under 17 msimu huu, na tukachanganya baadhi ya wachezaji wa under 20 ndio tukaunda timu ya mashindano haya. Kwa hiyo ile rhythm ambayo watoto ambao wametoka nayo katika mashindano ya under 17, na hii ndio imekuwa consistency nzuri ya kufanya vizuri katika mashindano haya. Na ndio maana ni timu pekee katika timu zote ambayo imeshinda zote mechi mbili. Kwa hiyo sisi kwetu proud sana katika kitu kama hicho. Na ndio maana nasema kwamba kuna nafasi kubwa sisi kufanya vizuri na kuwa mabingwa katika mashindano haya.
Sawa meneja, tushukuru na kila laheri katika maandalizi.
Asante.